Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Viongozi wa Marekani na Korea Kaskazini wakutana rasmi leo na wataanza mazungumzo kesho. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari ashinda uchaguzi mkuu wa nchi hiyo. Hujambo mtazamaji, ni siku nyingine tena na kualika katika Duniani Leo. Jina langu ni Mary Mgawe, fuatana nami moja kwa moja kutoka Washington DC. Tunaanza na taarifa kuhusu rais wa Marekani Donald Trump anasema rafiki yake kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un ana fursa kubwa ya kukuza uchumi wa nchi yake. Rais Trump hivi leo alikutana na Kim mjini Hanoi, Vietnam, ambako wote kwa pamoja walishikana mikono kwa muda mfupi kusalimiana mbele ya waandishi wa habari. Mkutano wao rasmi utafanyika kesho Alhamisi, ambapo ajenda kuu ni kujadili utekelezaji wa makubaliano mkutano wa kwanza uliofanyika Singapore mwaka jana kwa lengo la kutokomeza silaha na programu za nyuklia katika peninsula ya Korea. Leo Trump alitumia muda mwingi wakati wa asubuhi kukutana na viongozi wa Vietnam, ambapo pande hizo mbili zilitiana saini mkataba wa kibiashara. Vietnam itanunua ndege za Boeing za Marekani zenye thamani ya mabilioni ya dola. Abdu Shakur Abud ametuandalia taarifa inayoeleza matukio yaliyofanyika Vietnam tangu viongozi hao wawili walipowasili na matarajio yao ya siku za usoni.
Viongozi hao wawili wanatazamiwa kuanza mazungumzo yao rasmi hapo kesho katika hoteli ya kihistoria ya Metropole, ambapo matarajio ni makubwa kuliko ilivyokuwa wakati wa mkutano wao wa Singapore karibu miezi 8 iliyopita. Trump amesema ataridhika ikiwa hakuna majaribio ya makombora wala nyuklia yanafanyika kwa hivi sasa, lakini matarajio ni kupata uhakika kutoka kwa Kim kwamba ana dhamira ya dhati kuanza kuangamiza silaha zake za nyuklia. Mnamo siku ya kwanza huko Hanoi, Rais Trump amekuwa na mazungumzo na Rais Nguyen Phu Trong ambapo walizungumzia ushirikiano wa biashara kati ya nchi zao mbili.
We had a meeting with a lot of the representatives, some of
Tumekuwa na mazungumzo na maafisa mbalimbali na tumefanikiwa kukubaliana juu ya biashara na mambo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na makubaliano na Boeing na makampuni mengine. Tutatia saini mikataba ya biashara na tunashukuru kwamba tunapunguza nakisi katika biashara kati ya nchi zetu mbili.
Baada ya mkutano wa Ikulu, Rais Trump alipokelewa na Waziri Mkuu Nguyen Xuan Phuc na kusifu maendeleo yaliyofanyika katika taifa hilo la komunisti, akisema ni mfano mzuri kwa Korea Kaskazini na atamwarifu Kim atapokutana naye kwamba akiacha mpango wake wa nyuklia anaweza kupata mafanikio makubwa ya kiuchumi kama yalivyo huko Vietnam. Trump hajazungumza na waandishi wa habari tangu kuondoka Washington, wakati wakosoaji wakihofia isije kijana wa Pyongyang anamchezea mzee wa Washington. Na katika kwa jibu leo kwenye ujumbe wake wa Twitter, Trump aliandika, inabidi hao wa Democrats waache kuzungumzia kile ambacho ninabidi kufanya na Korea Kaskazini na wajiulize badala yake kwa nini hawajafanya hivyo mnamo miaka 8 ya utawala Obama. Baada ya mikutano na viongozi wa Hanoi, Trump alianza kutia saini mikataba mikubwa ya biashara na Vietnam, ambapo makampuni mawili ya ndege ya Vietnam yananunua ndege 110 kutoka Boeing zenye thamani ya dola bilioni 15. Kwa upande wake, Kim alikuwa pia na mikutano yake na viongozi wa Vietnam, ingawa kama inavyofahamika ziara zake huwa za siri, lakini safari hii vyombo vya habari vya nchi yake vimeripoti moja kwa moja kila hatua aliyokuwa anachukua, na Wakorea Kaskazini wamekuwa wakifuatilia kwa karibu. Waziri Mkuu wa Vietnam Phuc amesema kufanyika kwa mkutano huo wa kilele nchini Vietnam ni tukio muhimu sana kwa taifa lake.
Sự kiện này góp phần hiện thực hóa phương châm.
Kwa vile mji mkuu wa Vietnam, Hanoi, umeteuliwa kwa mkutano wa pili wa Korea Kaskazini na Marekani, ni ushahidi kamili kuwa Vietnam inazidi kuwa na jukumu na nafasi muhimu katika kanda nzima na duniani pia.
Trump na Kim wanatazamiwa pia kujaribu kumaliza uhasama wa karibu miaka 70 kati ya nchi zao na kutangaza kumalizika rasmi kwa vita vya Korea. Lakini mkataba kamili wa amani utalazimu kuzihusisha China na Korea Kusini. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Na wakati Trump akiwa Vietnam, mjini Washington, Michael Cohen, mwanasheria wa zamani wa rais wa Marekani Donald Trump, atafika kwenye kamati ya bunge katika baraza la wawakilishi kutoa maelezo na kujibu maswali ambayo yanahusu biashara za Trump pamoja na jinsi alivyoshughulika na kampeni ya urais ya mwaka 2016. Katika ushuhuda ambao vyombo vya habari umeupata kabla ya kufika kwenye kamati hiyo hivi leo, Cohen anasema Trump ni mbaguzi, ni tapeli na si mkweli hata kidogo. Cohen anasema Trump alikuwa akifahamu vyema na kueleza na kudanganya kuhusu mashauriano yaliyofanywa na kampuni yake na wakati wa kampeni za urais za mwaka 2016 kuhusu ujenzi wa jengo kubwa la ghorofa mjini Moscow nchini Russia. Cohen anaeleza kuwa Trump alifahamu kwamba mshauri wake wa kampeni Roger Stone alikuwa na mawasiliano na mkuu wa mtandao wa WikiLeaks Julian Assange kuhusu udukuzi wa barua pepe za kamati ya kitaifa ya chama cha Democratic kabla ya WikiLeaks kuzichapisha. Saa kadhaa kabla ya Cohen kufika mbele ya kamati hiyo ya baraza la wawakilishi, Rais Trump kupitia akaunti yake ya Twitter aliandika na kuonekana kujiweka kando kabisa na Cohen. Anasema Michael Cohen, mmoja wa wawakilishi wengi ambao kwa bahati mbaya aliniwakilisha, aliandika rais na kuongezea, amefanya mambo mengi mabaya ambayo hayahusiani na Trump. Sasa anadanganya ili apunguziwe adhabu ya kifungo alichopewa. Na Watanzania na hasa wale wa kwenye tasnia ya habari na burudani nchini humo wanaendelea kuomboleza kifo cha Ruge Mutahaba ambaye alikuwa mkurugenzi na mzalishaji wa vipindi wa kampuni ya Clouds Media Groups. Ruge amefariki dunia jana jioni nchini Afrika Kusini alipokuwa akipatiwa matibabu kwa matatizo ya figo. Mwili wake utarejeshwa Tanzania kutoka Afrika Kusini Ijumaa Machi 1. Rais wa Tanzania John Magufuli ameongoza Watanzania kutoa salamu za pole kupitia ukurasa wake wa Twitter. Magufuli amemweleza Ruge kama kijana aliyesaidia pakubwa maendeleo ya wasanii nchini Tanzania na kuwa na mchango katika maendeleo ya taifa nyumbani na nyumbani kwa baba yake marehemu Ruge. Waombolezaji na viongozi mbalimbali wamefika kutoa pole na kuifariji familia, huku utaratibu wa mazishi ukiwa bado unaendelea na kwamba baada ya mwili wake kurejea Tanzania, mazishi yanatarajiwa kufanyika Bukoba mkoani Kagera. Na hapa VOA tunatoa pole.
Jana na muda wote mazungumzo ni na how tunavyoweza kufungua njia nyingine, kitu gani kingine kipya cha kuweza kusaidia vijana. Kwa hiyo nafikiria yeye msisitizo wake kila siku, Fiesta inaendaje, mambo yanakwendaje. Kwa hiyo ni mtu ambaye hata yuko kitandani lakini anafuatilia TV, mbona hiki kipindi hakijaenda hivi, mbona hiki kipindi kiko hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye kazi ilikuwa ni muhimu kwake kuliko chochote.
Ruge alikuwa mstari wa mbele kwenye kila jambo. Kila likitokea jambo aidha zuri au baya, Ruge atamobilize watu, tutakutana, tutaongea, atachukua maoni, na tukifika kwenye pointi ya kuongea, kama ni wizarani, kama ni TCRA, kama ni kwenye forum yoyote, atahakikisha tulichokubaliana nacho kwenye kikao chetu anakifikisha kama kilivyo. Kwa hiyo nikizungumzia pengo, ni pengo ambalo wanahabari tunalo, hatuwezi kuliziba. Pengo ambalo wasanii wanalo, hawezi kuziba. Pengo ambalo vijana kwa ujumla hatuwezi kuliziba.
Safiri salama, msalimu Maulana Ruge, tutaonana baadaye. Oh, safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Ndio, tutaonana baadaye Ruge. Ndio, Ruge tutaonana. Oh, nakam nakam, Ruge tabasamu, tutaonana baadaye. Oh, nakam nakam, Ruge tabasamu, tutaonana baadaye.
China imezisihi Pakistan na India kujizuia na kufanya mazungumzo baada ya Islamabad kusema imezitungua ndege mbili za kivita za India katika anga yake juu ya eneo lenye mzozo la Kashmir.
Msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa China Lu Kang amesema wana matumaini kwamba India na Pakistan zitajizuia na mashambulizi na kufanya juhudi ambazo ni mwafaka kwa ajili ya kuhamasisha majadiliano kwa ajili ya amani ya kudumu na udhibiti katika eneo la Asia Kusini. Uhusiano kati ya mahasimu hao wawili wenye nguvu za nyuklia umekuwa mbaya tangu Februari 14 baada ya shambulizi la bomu la kujitoa mhanga katika sehemu yenye mzozo ya Kashmir kuua wanajeshi 40 wa India. Maelfu ya wanafunzi nchini Algeria wameandamana katika mji mkuu wa Algiers kwa siku ya tano mfululizo kupinga mpango wa Rais Abdelaziz Bouteflika mwenye umri wa miaka 81 kuendeleza utawala wake wa miaka 20 kwa kugombea muhula wa tano madarakani. Licha ya upinzani mkali kutoka kwa raia, meneja wa kampeni ya Bouteflika amesema rais atawasilisha rasmi makaratasi yake ya kuwania kuchaguliwa tena Machi 3, ikiwa ni siku 15 kabla ya kuandaliwa uchaguzi mkuu. Algeria inaandaa uchaguzi mkuu Aprili 18. Juhudi za uokozi zinaendelea katika jimbo la Sulawesi kaskazini mwa Indonesia kuwatafuta darzeni ya watu waliofunikwa katika shimo baada ya mgodi haramu waliokuwa wakifanya kazi kuanguka na kuwafunika kufuatia maporomoko ya ardhi. Afisa wa majanga katika wilaya ya Bolaang Mongondow Abdul Muin Paputungan amesema mtu mmoja amekufa na zaidi ya darzeni wameokolewa wakiwa na majeraha mabaya. Zaidi ya watu 60 wameaminika kuwa chini ya vifusi na udongo. Na baraza la wawakilishi la Marekani limemkemea Rais Donald Trump katika kikao cha Jumanne na kupitisha mswada wa kipekee kubadilisha hatua ya Trump kutangaza dharura ya taifa katika mpaka wa Marekani na Mexico. Hata hivyo, juhudi za kumzuia Trump kuchukua pesa kutoka katika idara nyingine na kuzitumia kwa ujenzi wa ukuta mpakani zinakabiliwa na pingamizi kubwa katika baraza la Senate na tishio la kutumia kura ya turufu huko White House. Wakati wa mjadala wa Democrat na baadhi ya Warepublican wamesema kwamba hakuna mgogoro kwenye mpaka wa kusini wa Marekani.
Shukran. Na umuhimu wa teknolojia katika kutimiza malengo ya maendeleo endelevu ya mwaka 2030 na changamoto za kuwasilisha misaada ya kibinadamu imekuwa mojawapo ya ajenda kuu zilizojadiliwa katika kongamano la 4 la masuala ya misaada ya kibinadamu na maendeleo AIDF Africa iliyofanyika jijini Nairobi. Kongamano hilo ambalo lilianza rasmi jana na kukamilika hii leo lilijadili mikakati ya kufanikisha maendeleo endelevu ifikapo mwaka 2030 na vile vile kupata ufumbuzi katika changamoto za kuwasilisha misaada ya kibinadamu. Baadhi ya waliozungumza waliweka wazi mikakati wanayoipa kipaumbele kwa wafadhili wa misaada ya kibinadamu. Aidha, suala la wakimbizi wa ndani na nje vile vile lilizingatiwa na njia mwafaka zikitajwa ni kuwatambua, kuwalinda na kuwatimizia mahitaji yao. Suala la kuwa na mifumo ya dijitali ya kujikuza na kujiendeleza vile vile yalipewa uzito kama njia mojawapo kuhusisha mataifa yaliyoendelea na yanayokuwa ili kubadilishana fikra na mawazo kuhusu mifumo tofauti ya kidijitali na kisiasa na teknolojia mpya ambazo zinaharakisha kazi.
Africa Summit is different to previous summits in that we're looking
Kongamano la leo ni tofauti na iliyopita na tunaangazia siku za usoni, jinsi ya kuwaleta watu pamoja, kujadili yanayojiri na mipango ya siku zijazo na sehemu ambayo tunalenga kufikia.
Tueneze biashara, manake hawa wenye kutoka nje wana vifaa na teknolojia ambayo tunataka. Sisi pia hapa Kenya tuna teknolojia ambayo wanataka. Hasa ikiwa biashara itanoga kati sisi nao, basi tutapata ku improve maisha.
Leo na hope nitakutana na washikadau wengine ambao tuko sekta sawa, tunashughulikia wakulima wadogo. Pia nitaweza kukutana na mafinanciers kwa sababu nimeona kuna banks.
Kongamano hilo pia liliwapa nafasi wafanyabiashara kuonyesha bidhaa zao na pia kuchukua fursa hiyo kwa rai waliofika kununua au kuchangia bidhaa zao. Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Tutarudi baadaye kidogo.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Viongozi wa Marekani na Korea Kaskazini wakutana rasmi leo na wataanza mazungumzo kesho. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari ashinda uchaguzi mkuu wa nchi hiyo. Endelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika hapa Washington DC. Mpinzani mkuu wa Rais Muhammadu Buhari wa Nigeria, Atiku Abubakar, amesema atawasilisha malalamiko mahakamani kupinga matokeo ya uchaguzi yaliyotangazwa na tume ya uchaguzi INEC kwamba Rais Buhari ameshinda katika uchaguzi uliofanyika Jumamosi. INEC imetangaza leo kwamba Buhari alipata kura nyingi kuliko wagombea wengine wote katika zoezi ambalo liligubikwa na madai ya vurugu, mauaji, udanganyifu na kuchelewa kufunguliwa kwa baadhi ya vituo katika maeneo mbalimbali nchini humo. Tume ya uchaguzi imetangaza kwamba Buhari mwenye umri wa miaka 76 alipata kura milioni 15.2 ambazo ni asilimia 56 ya kura zote zilizopigwa, huku Atiku akipata kura milioni 11.3 ambayo ni asilimia 47 ya kura zote. Kwa mujibu wa katiba ya Nigeria, mgombea anayepata kura nyingi zaidi nchini kote na angalau asilimia 25 ya kura kwenye majimbo 36 ndiye anayestahili kutangazwa mshindi na tume ya uchaguzi.
I thank the millions of Nigerians who voted to re-elect me.
Ninashukuru mamilioni ya Wanigeria ambao wamenipigia kura, ambao wamenichagua tena mimi kuwa rais wao kwa kipindi cha miaka 4 ijayo. Nina heshima kubwa na nina imani kubwa kwenu kwa namna ambavyo mmeonyesha heshima kwangu, na nitaendelea kuwahudumia kama kiongozi wenu, na naheshimu kwa yale mmeyafanya kwa amani.
Kundi moja la ufuatiliaji limeripoti kwamba kufikia sasa takriban watu 260 wamefariki tangu kampeni kuanza, huku 47 kati yao wakipoteza maisha siku ya uchaguzi. Afisa mwandamizi wa Marekani amesema utawala wa Rais Trump unaweza kuweka vikwazo Venezuela katika siku zijazo. Mwakilishi maalumu wa Venezuela Elliott Abrams pia amesema Washington inaweza kutoa pendekezo la azimio katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa ajili ya upigaji kura wiki ijayo ambalo litapelekea kuingia kwa misaada ya kibinadamu nchini humo. Waziri wa mambo ya nje wa Maduro George Arreaza pia alitoa maelezo katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa akiwataka wajumbe kukataa kutumia nguvu dhidi ya Venezuela. Wakati huo huo, makamu wa rais wa Marekani Mike Pence Jumatatu alitangaza vikwazo kwa maafisa wanne wa Venezuela wanaomuunga mkono Maduro. Pence aliongeza kusema kuwa Marekani itatoa msaada wa dola milioni 56 zaidi katika msaada kwenye nchi za Amerika Kusini ambazo zinahudumia zaidi ya watu milioni 3 wa Venezuela waliokimbia nchi yao tangu mwaka 2015. Takriban watu 25 wameuawa na 50 kujeruhiwa katika ajali ya treni mjini Cairo katika kituo kikuu cha treni hivi leo na kusababisha mlipuko mkubwa wa moto, televisheni ya taifa na watu walioshuhudia wameeleza. Moto ulisababisha moshi mkubwa kwenye kituo cha Ramses katikati ya mji mkuu wa Misri. Ndani ya kituo hicho, moshi kutoka kwenye injini ya treni ilionekana ikijaa katika sehemu moja ya watu kusubiri kupanda treni. Vyanzo vya usalama vimeeleza hakuna ishara kuwa ajali hiyo ilikuwa ni ya makusudi. Na tukiangalia taarifa nyingine ni kwamba kwa miaka kadhaa wakimbizi katika kambi ya Kakuma kaskazini magharibi mwa Kenya wamekuwa wakiishi peke yao. Maisha ya upweke kwa wakimbizi ikiwanyima nafasi ya kutengamana na wenyeji na hata kushirikiana katika masuala ya maendeleo. Hata hivyo, ili kuleta uwiano na utengamano miongoni mwa wakimbizi na wenyeji, shirika la kusimamia wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR limeanza mpango wa kuunda kambi mpya miaka 3 iliyopita. Kambi ambayo wakimbizi na wenyeji wataishi kwa pamoja ili kuziba tofauti zao na miongoni mwao. Hatua hiyo ilizaa matunda na hapa Ubabdi anasimulia zaidi.
Hii ni kambi ya Kalobeyei iliyoko kilomita 25 na mji wa Kakuma. Kambi hii imeundwa ili kuwaleta pamoja wakimbizi na wenyeji kuishi kwa uwiano na utangamano miongoni mwao.
Betty Zekira aliondoka nchini Sudan Kusini mzozo wa kivita ulipotokota. Hamu ya kufika sehemu salama ikamfikisha katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma.
We decided to move from South Sudan.
Tuliamua kuhama kutoka Sudani ya Kusini kwa sababu unyanyasaji ulikuwa wa hali ya juu sana. Walikuwa wanakuja usiku watu wakiwa wamelala, wanagonga mlango na ukitoka wanamchukua mume wako, na ukiwa mwanamke unataka kufanya chochote wanaweza kukuua.
Maisha katika kambi ya wakimbizi haikuwa sawa: ukosefu wa maji, kutegemea chakula cha msaada na hali ya kiangazi. Hata hivyo, Betty ni miongoni mwa maelfu ya wakimbizi waliohamia kambi ya Kalobeyei na hawakuishi wakimbizi tu, bali waliishi pamoja na wenyeji.
Even better here in Kenya, here at least you live.
Afadhali hapa Kenya unaweza kulala kwa amani. Ukitembea utaona watu wanalala kwenye makazi ya muda na wanaamka asubuhi wakiwa salama. Lakini Sudani ya Kusini hali haiko hivyo.
Ajenda za maendeleo zikawahusisha wote. Wanategemea hospitali hii iliyoko katika kambi ya Kalobeyei na pia wanafanya biashara pamoja. Janet Ngosasi ni mwenyeji wa Kalobeyei na uhusiano wao na wakimbizi umeimarisha biashara pande zote.
But with the time tumeanza kuzoeana, saa sioni kama kuna issue kubwa hapo sahi. But mwanzano tulikuwa na shida, communication ilikuwa poor because majority walikuwa illiterate.
Hii ni shule ya msingi ya Kalobeyei na inatumiwa na wanafunzi ambao ni wakimbizi na wenyeji. Mwalimu mkuu Ramadhan Salim anasema kuja pamoja kwa wakimbizi na wenyeji huenda ukazaa matunda ya uwiano siku za usoni, japo changamoto kuu miongoni mwa wanafunzi ilikuwa ni lugha na hofu ya kutangamana, kwani awali wakimbizi waliishi peke yao mbali na wanakoishi wenyeji.
Wale wakimbizi walipokuwa wakitoka katika nchi yao ya ukimbizi, wengi walikuwa hawajazoeshwa ile hali ya timu wakani kufanya kazi kwa pamoja, lakini kupitia vipengele ambavyo tumekuwa navyo hapa shuleni, tumekuwa na clubs kama Peace Club, wanafunzi wamehamasishwa na wameonyeshwa ama wameelezwa uzuri wa kufanya kazi pamoja. Kwa sasa hamna tatizo, huwezi kujua huyu ni mkimbizi ama huyu ni mwenyeji host.
Matokeo mazuri ya kuishi kwa pamoja wakimbizi na wenyeji ndio ilikuwa lengo kuu la shirika la UNHCR kuunda kambi mpya ya Kalobeyei. Awali ilikuwa ni vigumu sana kwa wenyeji pamoja na wakimbizi kuweza kukaa kwa pamoja na kuelewana, lakini tangu mfumo wa kuleta makazi ya wenyeji pamoja na wakimbizi kuweza kuishi kwa pamoja imeweza kuleta mambo mengi kuimarika, kama vile kuweza kufanya biashara kwa pamoja, na hii ni mojawapo ya soko ambapo wenyeji pamoja na wakimbizi wanafanya kazi kwa pamoja. Hubbah Abdi, VOA, eneo la Kalobeyei, Kakuma.
Asante Hubbah Abdi kwa taarifa hiyo. Tuangalie habari nyingine ambapo Mahakama ya Kimataifa ya Haki Jumatatu wiki hii iliamuru Uingereza kuachia kisiwa cha Chagos kilichopo katika bahari ya Hindi kwa taifa la Mauritius. Kwa maelezo zaidi tuungane na Idi Ligongo kutuarifu.
Ulikuwa ni uamuzi wa Mahakama ya Kimataifa ya Haki hapo Jumatatu kuhusu kisiwa cha Chagos kilichopo kwenye bahari ya Hindi, ambapo iliamuliwa kwamba kisiwa hicho kirudishwe kwa nchi ya Mauritius. Mahakama ilisema katika miaka ya 70 Uingereza iliwalazimisha wananchi kuondoka kisiwani hapo kimakosa ili kupisha ujenzi wa kambi ya kijeshi ya Marekani.
By 13 votes to 1.
Kwa kura 13, mahakama imefikia uamuzi kwamba Uingereza lazima imalize utawala katika kisiwa cha Chagos mapema iwezekanavyo.
Uingereza ilichukua kisiwa hicho wakati ilipokuwa ikitawala Mauritius wakati wa koloni mwaka 1965, miaka mitatu kabla haijaipa uhuru nchi hiyo, huku ikiendelea kushikilia kisiwa hicho. Mwanzoni mwa miaka ya 70, Uingereza iliwaondoa wakazi karibu 2000 wa Mauritius na Seychelles kisiwani hapo na kukodisha kwa Marekani kwa ajili ya ujenzi wa kambi kubwa ya kijeshi. Jaji Abdul Kawi alisema wanachama wote wa Umoja wa Mataifa lazima washirikiane na Umoja wa Mataifa ili kumaliza kabisa ukoloni dhidi ya Mauritius.
Having regard to international law.
Kwa kuzingatia sheria za kimataifa, suala la kuondoa ukoloni wa Mauritius halikumalizwa wakati nchi ilipopata uhuru wake mwaka 1968 kutokana na kutenganishwa kwa kisiwa cha Chagos.
Mauritius inasema ililazimishwa kuachia kisiwa hicho ili kupata uhuru wake, lakini Uingereza inasema Mauritius iliwapa kisiwa hicho kwa hiari yao. Idi Ligongo, VOA, Washington DC.
Naam, na leo katika dawati la teknolojia tunakuarifu kuwa kampuni ya taksi ya Little Cab ya Kenya imetangaza kwamba itapanua huduma zake na kuingia nchini Tanzania na Ghana. Little Cab inasema kuanzia wiki ijayo taksi zake zitaanza kuwabeba abiria mjini Dar es Salaam na kuingia nchini Ghana takriban miezi miwili kuanzia sasa. BMJ Muridhi anatuletea mengi zaidi katika meza hii ya teknolojia.
Kampuni ya Little Cab ambayo inashindana na makampuni kama vile Uber na Taxify kutoa huduma za kuwabeba abiria imetangaza hatua ya kupanua wigo wake na kuingia katika nchi zingine za bara la Afrika. Afisa mkuu wa kampuni hiyo amesema kwamba wana matumaini ya kutengeneza hadi dola milioni 50 katika kipindi cha miezi michache ijayo.
We are meeting a couple of investors, both
Tunakutana na baadhi ya wawekezaji hapa barani Afrika na pia katika Silicon Valley Marekani. Nia ipo. Tunajaribu tu kutathmini na tunatumai kwamba uwekezaji utakuwa umekamilika kufikia katikati ya mwaka huu.
Kampuni hiyo ina thamani ya takriban dola milioni 75 na licha ya kwamba haina fedha nyingi kama washindani wake katika eneo hilo, imekuwa ikijizatiti na kuwavuta madereva ikiwatia moyo wa kuongeza utoaji wa huduma ili kuongeza pato lao.
Our drivers are agents. They can sell insurance for you.
Madereva wetu bado ndio mawakala, wanaweza kukuuzia hata bima, wanaweza kuuzia kadi za kupigia simu, wanaweza kulipa bili za simu na maji, wanaweza kufanya yeyote hayo. Hiyo inaongeza pato lao.
Kampuni hiyo ambayo imekuwepo kwa miaka miwili na nusu sasa ina madereva 10,000 mjini Nairobi na zaidi ya wateja milioni 1. Mwezi uliopita ilianzisha pia huduma ya basi.
It's a middle income consumer.
Nadhani tunawalenga wateja wa kipato cha wastani, na hapo ndipo tunalenga kwa sababu pia tuna huduma ya bodaboda na hata basi inayowabeba abiria wengi. Kwa hiyo utaona kwamba tuna huduma mbalimbali kwa kila aina ya abiria.
Katika nchi ya Kenya, Little Cab inatoa pia huduma za watu ambao hawana simu za kisasa za smartphone. Mteja tu anahitaji kutuma ujumbe mfupi na dereva anapata kujua pahali au eneo alipo. BMJ Muridhi, VOA.
Naam, ni hayo tu kwa leo kutoka hapa Washington DC. Tuonane kesho.